الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا استيقظ أحدكم من منامه فليستنثر ثلاثا، فإن الشيطان يبيت على خيشومه. متفق عليه. وعنه من؟ عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا، فإنه لا يدري أين باتت يده. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. وهذا لفظ مسلم. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakapoamka mmoja wenu kutoka usingizini kwake, basi na aikungute au naam, akungute pua yake mara tatu, kwa sababu sheitani analala katika tundu zake za pua. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, wameipokea al-Imaman al-Bukhari wa Muslim katika sahihi zao. Sahih al-Bukhari hadithi nambari 3295, na katika Sahih Muslim ni hadithi nambari 238. Jana tulitolea maelezo hadithi hii, tukauliza kwa nini hadithi hii imewekwa katika mlango huu, masala ya kukunguta pua kutoka kwenye usingizi na masala ya tahara wapi kwa wapi. Tukaahirisha jawabu lake mpaka darasa ya leo, pengine imeletwa jawabu hiyo na mtaitaja insha Allah. Hadithi iliyofuatia imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Amesema Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha stayqadha ahadukum min nawmihi, atakapoamka mmoja wenu kutoka usingizini kwake, yani atakapokuwa amelala kisha akaamka, fala yaghmis yadahu fil ina'i, fala yaghmis yadahu fil ina'i, asiuzamishe mkono wake, asiuingize mkono wake katika chombo, hatta yaghsilaha thalathan, mpaka auoshe huo mkono, mpaka auoshe mara tatu. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, kwa sababu hajui ulilala wapi mkono wake, ulilala wapi mkono wake, yani mkono wake uligusa wapi, kwa sababu yeye hajui wapi ulipogusa mkono wake, ulipolala mkono wake, kwa maana kwamba inawezekana amejigusa sehemu mbalimbali katika mwili wake bila yeye kujua. Tayib, je, mtu akijua mahali ulipolala mkono wake, pengine aliufunga kamba akauweka katika lego ya kitanda hivi, kama uko mahali fulani hapa, hakuuondoa, akajua kwa mkono wangu umelala hapa, Yesu isawi, tafanyaje sasa? Ataruhusiwa? Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, na hii ni lafdhi ya Imam Muslim. Katika faida ya hadithi hii tunaona kwamba ni wajibu kuosha mikono miwili, pamoja na kwamba umetajwa mkono mmoja, fala yaghmis yadahu. Kwa hiyo wowote ule, huwe ni wa kulia au ni wa kushoto. Kwa ndio maana tukasema ni wajibu kuosha mikono yake miwili Mtu pale anapokuwa amesimama kutoka usingizini aoshe mara tatu, na maana haitatosha kuosha mara moja wala mara mbili. Tumeelewana? Mtu anapoamka usingizini asikurupuke tu akatia mkono katika chombo. Sikwambii masala ya kula na mengine, maana mwingine akishaamka tu tayari amegatonge ala, haja nao hajafanya chochote. Kwa hiyo mtu asiingize mkono wake katika chombo mpaka auoshe chombo chenye maji tuseme, mpaka aoshe mikono yake mara tatu. Na hapa usingizi uliokusudiwa, baadhi ya wanawachuoni wanasema ni usingizi wa usiku, kwa sababu ndio maana akasema aina batat la yadri aina batat wal baitutatu min al-layl, zote bata yatumika wakati wa usiku. Lakini jumhuru ulama, wengi katika maulama wanaona kwamba huu ni usingizi wa usiku au mchana, umum an-nawm, kwa sababu inayotajwa katika usingizi wa usiku ndio ile ile mchana. Kwa hiyo hadithi inatukataza kuingiza mikono katika vyombo kabla ya kuosha mara tatu. Tayib, je, mtu atakapokuwa hakuosha mikono yake akauingiza mkono wake katika chombo katumbukiza, nini hukumu ya maji yale na nini hukumu ya mtu mwenye kufanya hivyo? Simama, simama, ulale kusimama, simama. Tukisinzia atasimama mpaka mwisho wa darsa. Naam, mtu atakapokuwa ameamka akaenda kinyume na hadithi hii, akaingiza mkono wake katika chombo bila ya kuuosha mkono huo au bila ya kuiosha, bila ya kunawa mara tatu kama inavyotakiwa, nini hukumu yake? Anajawabu naam,
Maji yatakuwa ni tahara, lakini atapata madhambi kwa mukhalafa.
maji yatakuwa tahara, lakini atapata madhambi kwa kufanya mukhalafa. Naam,
Yaani maji kutokana na hadithi tuliyosoma nyuma kwamba maji hanajisiki,
kwa jawabu lako kama la yule,
ni kama alivyosema atakuwa makosa sababu ameharibu.
kama ile, mashaallah, isipokuwa umeleta dalili, sio ndio ziada. Kuna mtu ana jawabu tofauti anakusudia hivyo, au ulikuwa na rai nyingine tofauti? Nani ana rai tofauti? Baadhi ya ulama wanasema maji yatakuwa yamebadilika, yatakuwa ni tahir lakini ghairu mutahhir, yako tahara lakini hataharishi tena. Na huu msimamo huu ukisema hivi inafahamika ni msimamo wa Shafiia, kwa sababu wao wanagawa maji katika ma'un tahur ambayo ni tahir mutahhir, na kuna ma'un tahir ghairu mutahhir, na kuna ma'un najis. Wao wana vipengele vitatu, ambapo ahlul ilmi wengine jumhurul ulama wamegawanya maji katika sehemu mbili: ma'un tahir ambao ni mutahhir, tahirun li nafsi, tahirun fi nafsihi wa mutahhirun li ghairi, na ma'un najis khalas. Na hii ni kauli ambayo ina nguvu kwamba maji yamegawanyika katika sehemu mbili, imma yatakuwa ni yaliyo tahara yenye kutaharisha, au yatakuwa ni najis. Hakuna katikati hapa baina wa baina. Yale yanayoitwa maji alladhi yutlaqu alayhi ismu alma, maana usije ukatoa mfano wa juisi ya mua au maji ya dafu, maji ya chai, hayo baada yashatoka katika mutlaq ismu, yani ala itlaq ismi alma. Mtu anaweza akasema kuna maji ambayo yako tahara lakini hayataharishi kitu kingine. Mfano akwambia kama mfano maji ya dafu au maji ya miwa. Hii imetoka katika itlaqi jina la maji. Huwezi kusema maji, nataka maji, mtu akupa maji ya dafu. Lakini tunapozungumza swala la maji kama maji, ambayo yutlaq alayhi ismu alma, yako yani tahirun mutahhir, na maji ambayo ni najis, khalas, hakuna katikati yake kitu kingine. Hii ni kauli ya jumhur ala ahli alilm, lakini Shafiia wao wanasema yapo maji ambayo yako tahara yenye kutoharisha kitu kingine, yani tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi. Hii ni sehemu ya kwanza. Alafu kuna maji ambayo ni tahirun fi nafsihi ghairu mutahhirin li ghairihi, yenyewe yako tahara lakini hayataharishi kitu kingine. Mfano maji hayo ni kama maji haya ambayo yametiwa mkono na mtu aliyeamka kutoka usingizini kabla ya kuosha mikono yake miwili, au maji ambayo mtu yako duna alqullatain, yako chini ya kulla mbili, mtu akayatumia maji yale kwa kutia mkono bila ya nia ya ightiraf, bila ya kunuia kuchota, maji yale yatakuwa na tahir lakini ghairu mutahhir li ghairihi. Tumefahamu? Na mengineyo ambao wanataja wanasema kwamba maji hayo si yenye kutoharisha kitu kingine. Sampuli ya tatu wanayagawa, wanasema maji ni najis kama wanavyosema jumhur alulama. Tayib, hayo ndio maelezo kwa ufupi kuhusiana na hadithi hii. Hadithi nyingine hapa anasema kwanza, katika hadithi hii wanasema kwamba ametaja illa aina ba fa innahu la yadri aina batat yaduhu, kwa sababu yeye hafahamu wapi umelala mkono wake. Hapa hapana kinyume kwa mujibu wa swali lililohitaja kwamba je, akijua. Hii ni qaidi wanaita qaidun aghlabiyun, yani kharaja makhraj alghalib. Watu usuli wanasema hivyo kwamba ni sharti au kifungo kilichotoka katika njia ya ghalib, yani aghlab, mtu anapokuwa amelala hajui mkono wake anapeleka wapi na wapi, hajijui. Hiyo ni ghalib, mara nyingi inakuwa namna hiyo. Na qaidi siku zote inapokuwa ni aghlabiyan, kwa hiyo mbele wanawachuoni wa usuli wasema la mafhuma la, inakuwa haina kinyume. Na kuna mfano wa aya nyingi zimekuja katika sampuli kama hiyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yeye anasema kuwekwa sheria hii ya kuosha mikono miwili wakati wa kuamka kutoka usingizini ni kwa sababu ya kumgusa sheitani. Sheitani huwa anaichezea mikono ya mtu, au anakuwa mtu amemgusa sheitani wakati anapokuwa amelala. Anasema inna mashru'iyyata ghasli alyadaini huwa mulamasatu shaitani lahuma, ni sheitani kuigusa hiyo mikono miwili. Wayadullu ala dhalika at-ta'lilu fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, na ushahidi wa hilo linafahamisha hilo sababu iliyotajwa aliposema kwa sababu mmoja wenu hajui wapi umelala mkono wake. Asema wa mithluhu jaa alhadithu alladhi qablahu, na mfano wake imekuja hadithi iliyokuwa kabla yake aliposema fa inna shaitana yabitu ala khayshumihi, kwa sababu shetani analala katika pua yake tundu za pua yake. Kwa shetani ananajisisha pale kwenye pua, na ndio maana mtu anapokuwa ameamka anatakiwa aikungute pua yake mara tatu. Lakini inakubalika hiyo? Sema hadha ta'lilun mardiyun maqbul. Al-Bassam anasema ta'lili hii, sababu hii inaridhiwa tena inakubalika. Na huenda musannifu Al-Hafidh bin Hajar hakutaja hadithi hizi mbili kwa pamoja isipokuwa kwa sababu hii, kwa kuwa maana zake zimekurubiana. وعن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال، وعن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصبغ الوضوء وخلل بين الأصابع Wabaligh fi listinshaqi illa an takuna saima. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Khuzaima. Wa li Abi Dawud fi riwayatin idha tawadda'ta famadmid, idha tawadda'ta famadmid. Imepokewa hadithi kutoka kwa Laqit bin Sabra radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asbighi alwudhu'a, kamilisha udhu. Asbigh kwa maana kamilisha, kwa maana eneza udhu. Alisbagh maana yake ni alittisaa walitimam. Asbighi alwudhu'a kwa maana ukamilishe udhu, utimize udhu, yani tawadha kwa ukamilifu, tawadha kwa ukamilifu. Wa khallili baina al-asabi', na usugue baina ya vidole. Ndio anasema na uatilie baina ya vidole, lakini si lugha maarufu kwa watu. Kwa hiyo wa asbighi wa khallili baina al-asabi', na usugue baina ya vidole. Yani muradi hapa ni vidole vya mikono miwili na vidole vya miguu miwili. Wa takhlil, takhlil maana yake an yudkhila usbu'ahu mablulatan bilma'i baina al-asabi', ni mtu kuingiza vidole vyake vikiwa vimetoteshwa kwa maji, kuingiza vidole vyake vya mkono yani vikiwa vimetoteshwa kwa maji katikati ya vidole, min ajli an yatabalagha alma'u ila dakhil, an yablugha alma'u ila dakhiliha, kwa ajili ya kuingiza maji mpaka ndani. Kadhalika kwa ajili ya kutilia mkazo zaidi kufika maji katika sehemu inayotakiwa. Kwa hiyo masala ya takhlil ni swala mustahabu, takhlil mustahab, lakini kufika maji ni fardh. Kutakiwa maji yafike ndani ya vidole ni fardh. Kama ikiwa uwezekano wa kufika, kuna uwezekano maji yakafika katikati ya vidole bila kufanya takhlil, lakini kama hayakufika udhu haujakamilika. Yani unapochukua udhu inatakiwa maji yaingie mpaka katika katikati ya vidole vya mikono, kadhalika katikati ya vidole vya miguu. Sasa ukifanya takhlili ukiwa unasugua katikati ya vidole, ni hakika zaidi kwamba maji yatakuwa yamefika, na kufanya hivi ni jambo mustahab na katika kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama hukufanya takhlil, hujaambiwa kwamba udhu wako batil. Lakini tukipata yakini kwamba maji hayakufika baina ya asabi, umetawadha katika, umeosha miguu yako, lakini miguu ulipokunjua katikati ya vidole ukatazama kuona kukavu kabisa, ujue hapo huna udhu, kwa sababu ni faradhi maji yafike. Tumeelewana? Kufika maji, usulul mai baina al-asabi fardh, kufika maji katikati ya vidole ni fardh, lakini kusugua katikati ya vidole wakati wa kuchukua udhu ni mustahab, na hili litakupa uhakika zaidi kwamba maji yamefanyaje, yamefika. Kwa hiyo itakiwa na mtu afahamu hilo. Kwa maji kama hayakuingia baina al-asabi, udhu wake mtu unakuwa ni batil. Tayib, akasema wabaligh fil istinshaq, wabaligh fil istinshaq, nafanya mubalagha wakati wa kuyatia maji puani. Baligh fil istinshaq, wengine wanasema beleghesha, yani maji yafike wakati unapoyatia maji puani na unapoyatia mdomoni, basi yafike ndani zaidi. Hapa kataja istinshaq. Istinshaq ni kuyavuta maji puani kwa nguvu, lakini mubalagha inakuja pia vile vile katika kusukutua, wakati kuyaleta maji yafike kwenye koo, uyachezeshe maji hapa kwenye koo alafu uyatoe. Illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga. Illa an takuna saima, Isipokuwa utakapokuwa umefunga. Mtu anapokuwa amefunga hatakiwi kufanya mubalagha katika kuyapeleka maji ndani ya pua, kadhalika mdomoni, akayapeleka mpaka kwenye koo, akayapeleka katika balgham, haitakiwi, au bal'am katika koromeo hili akayachezesha, kwa sababu yakipenya tu umefungua saumu una. Tumeelewana? Kwa hiyo idha tawaddata fakhallil baina asabi yadayka wa rijlaika, katika riwaya imekuja hivi, utakapotawadha basi sugua katikati ya vidole vya mikono yako na miguu yako. Hapa asema wabaligh fil istinshaq ay ubdhul aljuhda wastaqsi biisali alma'i ila aqsa alanfi, toa juhudi ya kuyafikisha maji mwisho kabisa ya pua yako yaingie maji. Illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga. Istithna hiyo, kwa maana kwamba hapa istithna hii imekuja katika ile jambo la mwisho, la yaudu illa ala almubalagha fi listinshaq. Haina maana kwamba istithna hii yarudi katika mambo yote matatu, kwamba huruhusiwi kusugua baina au kueneza udhu, kutimiza udhu, waambiwa timiza udhu ila utakapokuwa umefunga, la, au sugua baina ya vidole vyako isipokuwa umefunga, hilo haigusi, haliingii huko, isipokuwa katika masala ya mubalagha katika istinshaq ndilo ambalo limekusudiwa, na hili liko dhahiri katika siyaqi yake, mtiririko wake wa maneno. Umeelewana? Hadithi nyingine, wa an Uthman radhiyallahu anhu qala inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yukhallilu lihiyatahu fi alwudu'i. Imepokewa kutoka kwa Uthman radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizisugua ndevu zake katika wakati wa udhu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni kathifu lihya, ni mwenye ndevu nyingi sallallahu alaihi wasallam. Kama kwa watu wa sasa namna wasivyokuwa na adabu, wangemuita madevu, wangemuita Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana mmoja mwenye madevu, kwa namna alivyo sallallahu alaihi wasallam na hadithi zinavyotuonyesha. Moja katika hadithi hizo ni ile hadithi iliyopo katika Sahihu al-Bukhari ambayo Imamu al-Bukhari ameelekea mlango, amewekea mlango maalum akasema huu ni mlango wa kujuzu kutazama mbele wakati wa swala. Katika Sahih Bukhari katika kitabu Sala huko mlango huu ni mlango wa kufaa kutazama mbele wakati wa kuswali. Akataja hadithi, nadhani ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa tukijua kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutikisika ndevu zake. Ndevu zake ilikuwa zikicheza namna hii, tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma katika swala za siri. Wao wako nyuma, wanaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele. Sasa mara nyingine wanatazama mbele hivi, kwa hiyo wanaona madevu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakicheza namna, kwa sababu ya kusoma. Yani ndevu zake hata akisimama namna hii, ukitazama kwa nyuma waziona ndevu zile kule, kwa sababu ilikuwa ni ndevu zake ni nyingi, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa watu wa sasa wangemuita hivyo kwa utovu wa adabu, kwa madevu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisugua zile ndevu zake wakati wa kutawadha, akiingiza maji ndani kwa kutumia vidole, yani akizichangua ndevu zile. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu Ibn Khuzaima. Hadithi hii ameitaja al-Imam Tirmidhi na amesahihisha Ibn Khuzaima. Hadithi hii lakini dhaifu, isipokuwa ina shawahidi nyingi, na Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala amesahihisha katika Sahihul Jami' kwa sababu ya shawahid. Kadhalika hadithi inayofuatia, wa an Abdullah وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بثلثي مد فجعل يدلك ذراعيه، أخرجه أحمد وصححه ابن خزيمة. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Zaid. Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu amesema aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam thuluthi mbili za mud. Mud ni kwa dhamma. Dhamma ya nini? Ya dal. Muddun bi dhammi al-mim al-mushaddada al-muhmala. Mud kwa dhamma ya mimu na dali yenye shadda, ambayo ni rubu ya saa, robo ya saa ya pishi. Thuluthi mbili ya kibaba ambayo ni sawasawa na robo ya nini? Ya pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni sawasawa na milimita 750 milimita. Itakuwa ni sahihi? Lita moja milimita ngapi? Ha? 1000. Sasa kiasi cha milimita 750, yani pungufu ya lita moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa maji ya sampuli hiyo kwa ajili ya wudhu. Hayatimia lita moja, lita moja kasorobo. Akawa anatawadhia, alafu anasugua viungo vyake. Yalimtosha yani sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala yadluku dhira'aihi, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasugua dhiraa zake, yani mikono yake miwili anaisugua. Ni tarafu almirfaq ila alkaf. Dhiraa ni kutoka katika sehemu ya kiungo cha mkono kwenye kisukusuku hapa mpaka katika kiganja. Sehemu hii inaitwa dhiraa na wingi wake ni adhru. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiosha na akisugua na ikamtosha kuchukulia udhu, haijatimia lita moja. Sisi tunapochukua udhu leo waweza kutumia kama lita ngapi hivi ili zikutosha? Uso peke yake lita, mkono lita, mkono mwingine lita. Mtu anaweza kutoka pale kaosha katawadha na ndoo nzima lita 20 au lita 10, udhu peke yake. Na wengine wanafanya uchoyo, mtu ukimpa gilasi ya maji ile pengine milimita hata ifiki au milimita 100 au 200, ataka kuchukulia udhu hiyo. Sasa hii tayib. Katika hadithi hii tunaona kwamba inafaa mtu kutawadha kwa maji ambayo kiasi hicho tuliyotaja, kiasi cha milimita hizo 750, kwa sababu hiyo ni sawasawa na robo lita, ni robo ya saa, sababu saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina karibu lita ngapi? Lita 3. Kimba Mtume sallallahu alaihi wasallam saa, Mtume alikuwa akioga mara nyingine saa. Unaoga vipi kwa saa? Yani lita 3. Sasa saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa sawa na lita 3. Sasa milimita 750 ni sawa na nini? Na robo saa, rubu as-saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zamani ilikuwa wakipima wakisema hii muddu ni sawa sawa na ujao au ujazo wa nini? Wa viganja viwili vya mtu aliye na maumbile ya kati na kati. Wanasema mil'u kaffi al-insani al-mu'tadil, ni ujazo wa viganja viwili vya mtu aliye kati na kati. Mtu akijaza fumba lake, mafumba mawili hapa, maji yakijaa, anaambiwa kwamba hii ni nini? Hii ni mud. Ukijaza maji kwenye viganja vizuri kabisa hapa yakikaa, basi hii ni mud. Kwa hiyo ya mud ya kwanza, mud ya pili, ya tatu, mpaka zikikamilika 4, inaambiwa hiyo ni saa. Kwa zamani ilikuwa wakipima hivyo, mtu huyo asiwe mkubwa sana wala asiwe mdogo, inatakikana ni mtu mu'tadil.
Idha malaahuma wa madda yadahu bihima, pale atakapokuwa amejaza sehemu hiyo na akakunjua mikono yake katika ile maana ikaitwa mud. Kadhalika katika hadithi hii kuna faida, ni sunna kufanya uchache katika kutawadha kwa kiasi kitakachokuwa kinawezekana, na huo ni kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika mambo ambayo tunajifunza katika masala ya kifiqhi ni kusugua viungo wakati wa kutawadha, hasa mikono na miguu. Inatakikana mtu asugue, ndio sunna. Wakati wa kutawadha inatakikana mtu asugue viungo vyake, na hiyo ndio inaitwa al-isbagh fil wudu, kutimiza udhu. Si masala ya kuosha hivi kuondoka. Inatakikana wakati wa kuosha unasugua ile sehemu unayoiosha katika wudhu. Kwa hiyo kwa huku kusugua ndio kunatofautisha baina ya kuosha na kupaka. Maana kuna masala ya kupaka na kuna masala ya kuosha. Katika kuosha kuna kusugua. Kupaka maana yake ni ballu lyadi bilma, kutotesha mkono kwa maji, na mashu wa mashu almakani biha, na kupaka mahali katika kwa hayo maji au kwa huo mkono. Amma alghaslu huwa ijra'u alma'i ala almahal walau adna jaryan, ama kuosha ni kuyapitisha maji katika sehemu ile japokuwa kwa uchache, lakini pamoja na kusugua. Kwa hiyo iliyo bora ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuigiza katika masaili kama haya ya ibada na akhlaq na mengineyo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ لأذنيه ماء غير الذي أخذه لرأسه، أخرجه البيهقي. وهو عند مسلم من هذا الوجه بلفظ ومسح برأسه بماء غير فضل يديه، وهو المحفوظ. مشكلة tayari. Imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, amesema Abdullah bin Zaid kwamba yeye amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akichukua kwa ajili ya kuosha masikio yake maji yasiyokuwa maji ambayo aliyachukua kwa ajili ya kichwa chake. Annahu raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhudhu liudhnaihi, anachukua kwa ajili ya kuosha masikio yake maan, maji ambayo ni ghaira almai alladhi, yasiyokuwa au kinyume na maji ambayo akhadhahu, aliyoyachukua lirasihi, kwa ajili ya kuosha kichwa chake. Kwa maana kwamba wakati alipoosha masikio alichukua maji mengine, siyo yale yaliyobakia katika kuosha kupaka kichwa. Hadithi ameitaja al-Imam al-Baihaqi, lakini hadithi hii ni shadh, na ameitaja Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala katika as-silsila ad-dha'ifa kwamba hadithi hii ni dhaif, haikuthibiti. Tumeelewana? Kwa riwaya ya kwanza ni riwaya shadha, kwa maana kwamba ni katika sampuli za hadithi dhaif, na riwaya ya pili hii tutakayosoma ambayo iko kwa Muslim rahmatullahi alayhi, anasema Imam al-Hafidh, wa huwa inda Muslim min hadha alwajh bilafdhin, nayo iko kwa Imam Muslim kwa njia hii, kwa tamko linalosema wa masaha bi ra'sihi, akapaka kichwa chake bimain ghaira fadli yadayhi, kwa maji ambayo si ziada ya mikono yake. Wa masaha bi ra'sihi bimain ghaira fadli yadayhi, akapaka kichwa chake lakini kwa maji ambayo siyo yaliyobakia katika kuosha mikono yake. Wa huwa almahfudh, na riwaya hii ndiyo mahfudh. Wanawachuoni wa hadithi wana istilahati zao katika mustalahul hadith, kuna istilahi zinatumika, kuna lugha za kiistilahi. Ikiambiwa hii hadithi hii ni mahfudh, kwa maana kinyume chake inakuwa ni shadh. Shadh ni hadithi ambayo imepingana na hadithi iliyo sahihi zaidi.
Au ni mukhalafatu thiqati liman huwa aula minhu, ni kukhalifu mtu aliyethika kumkhalifu aliye bora zaidi kuliko yeye, ikawa maneno yao yamepingana. Yeye ni thika lakini kuna mwenzake ni authaq, au yeye ni mmoja lakini wenzake wako wengi, na riwaya zao zikagongana. Ya yule ambaye riwaya yake itakuwa imegongana na wenzake walio wengi au waliokuwa madhubuti kuliko yeye, yake itaitwa shadh na ile ya wale wengine itaitwa mahfudh. Wama yukhalifu thiqatu bihi almala fashadh, kama anavyosema Albayquni, wama yukhalifu thiqatu bihi almala fashadh walmaqlubu qismani tala. Tumeelewana? Sasa riwaya hii aliyotaja al-Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala katika As-Sunan, anasema kwamba Abdullah bin Zaidi alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa kutawadha anachukua maji kwa ajili ya kupaka masikio, yani baada ya kupaka kichwa chake, kisha akatia tena mikono au akachukua tena maji mengine akapaka masikio kwa maji mengine yasiyokuwa yale aliyopakia kichwa. Kuna riwaya hiyo, lakini Imam Muslim amepokea riwaya nyingine kwa utaratibu mwingine ambao riwaya hiyo inapingana na riwaya hiyo ya Imam Muslim, ina nguvu zaidi kuliko riwaya hii ya Imam al-Baihaqi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, Abdullah bin Zaidi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alipaka kichwa chake, lakini kwa maji ambayo sio yale yaliyobaki katika kuosha mikono. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoosha mkono wake wa kulia mara tatu, kisha akamaliza kuosha, alipomaliza akaosha mkono wa kushoto mara tatu. Alipotaka kupaka kichwa akachukua maji mengine sio yale yaliyobakia katika kuosha mikono. Hiyo ndio riwaya iliyothibiti. Ama wakati wa kupaka kichwa utachukua maji mengine utapaka kichwa, na maji yatakayobakia kwenye kupaka kichwa ndiyo yatakayopaka nini? Masikio. Huo ndio utaratibu wa udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii riwaya inaonyesha kwamba alikuwa akichukua maji mengine kwa ajili ya kupaka masikio. Riwaya hii ni shadh, kama anavyosema nani? Al-Hafidh bin Hajar aliposema baada ya kuitaja riwaya ya Imamu Muslim akasema wamasaha birasihi bima'in ghaira fadli yadayhi wa huwa al-mahfudh, kuishiria kwamba riwaya hii na hadithi hii ndio mahfudh, wal akharu shadhun. Falyuadhin al-muadhin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata, la hawla wala la hawla la hawla
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
la ilaha illa Allah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima Muhammad was-silati al-fadila wa maqama mahmudan lillah. Tayib, tukiendelea na sharhi ya hadithi hii, sisi tumebainikiwa kutokana na hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Abu Daud na Imam an-Nasa'i na kuisahihisha, na amesahihisha Ibn Khuzaima rahimahumullahu ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam masaha birasi, imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaka kichwa chake, wa adkhala isbi'aihi as-sabbahatayn, hadithi tulisoma jana, akaingiza vidole vyake vile sabahataini fi udhnaihi, katika masikio yake, wa masaha biibhamaihi dhahira udhnaihi, Na akapaka kwa nini? Akapaka nje ya masikio yake kwa vidole vyake viwili, vidole gumba. Hakuchukua maji mengine. Walam yadhkur akhdha ma'in jadidin liudhnaihi, hadithi haikutaja kuchukua maji mengine kwa ajili ya kupaka masikio. Simama. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad anasema lam yathbut anhu sallallahu alaihi wasallam annahu akhadha liudhnaihi ma'an jadidan, haijathibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alichukua kwa ajili ya kupaka masikio yake maji mengine mapya, bali yale yale anayopakia kichwa chake ndio yale yale anayopaka masikio mawili. Maneno kama haya pia ameyazungumza Al-Mubarakfuri alipokuwa akisherehesha hadithi hii katika Tuhfati al-Ahwadhi, Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Hapana, Safiur Rahman ni mwenye Rahiq al-Makhtum, lakini huyu ni Al-Mubarakfuri kadhalik. Naam, Allahu a'lam. Yeye anasema lam aqif ala hadithin marfu'in sahihin, sijawahi kuiona hadithi ambayo ni marfu', yani hadithi iliyotegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma udhifa ila nabii almarfu' wa ma litabi'in huwa almaqtu'. Kwa hiyo hadithi ambayo imetegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo sahihi, khali min alkalam, hadithi ambayo imesalimika na maneno, yadullu ala mashi aludhnain bima'in jadid, hadithi ambayo inaonyesha kuwa kuna masala ya kupaka masikio mawili kwa kutumia maji mengine mapya mtu atakayechukua katika wakati wa kupaka masikio. Hadithi ya 40, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يأتون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. متفق عليه واللفظ لمسلم. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, umma wangu utakuja siku ya Kiyama ghurran ghurran, hali ya kuwa ni weupe wa nyuso, kwa sababu neno ghurran ni hali ya dhamiri iliyopo katika yatun, dhamiri iliyopo katika yatun. Hali hii ni ya dhamiri ambayo iko katika yatun. Watakuja hao umma wangu ghurran, hali ya kuwa ni weupe wa nyuso, kwa sababu neno ghurran kama tulivyoeleza katika darasa ya jana ni weupe katika uso wa farasi, ni bayad au watakuja watu lam'atun baydaun fi jabhati alfarsi, ndio maana ya ghurra. Watakuja watu siku ya Kiyama hali ya kuwa ni weupe wa nyuso, ni weupe, nyuso zao ni nyeupe zinatoa nuru. Watakuja watu wa umma Muhammad, watafahamika watu wa umma Muhammad siku ya Kiyama kwa kuwa wao watakuja hali ya kuwa ni weupe wa nyuso. Katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atakuwa na haudhi yake ya maji ambayo man shariba minhu la yadhma'u abadan, nasalu Allah an narida alhawd, tuomba Allah kwa taufiki yake tupate kunywa katika haudhi hiyo. Mtu atakayekunywa katika haudhi hiyo basi hatopata kiu tena. Sasa watu watakuja katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao si watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watazuiliwa, wako watakaokunywa na wengine watakuwa wanazuiliwa na malaika. Sasa alama za kwamba hawa ndio watu wake, watu wake watakuja hali ya kuwa ni ghurran, weupe wa nyuso, muhajjalin, ni weupe wa tahjil, yani bayadun fi qawaim. Tahjili ni albayadhu fi qawaim alfaras, ni ule weupe unaopatikana katika miguu ya farasi. Sasa watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuja hali ya kuwa ni weupe wa nyuso, weupe wa mikono na miguu, kwa maana kwamba viungo hivi vitakuwa na nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min athari alwudhui, kutokana na athari ya udhu. Kwa wale ambao wanachukua udhu wakajitaharisha kwa ajili ya sala, katika fadhila watakazozipata ni kupata alama hizo siku ya Kiyama.
Watakuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watajulikana hawa ndio watu wangu, lete hao. Na kuna watu ambao watazuiliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema usaihabi, usaihabi, hawa ni katika watu wangu, katika watu wangu, yani katika wafuasi wangu. Mtume ataambiwa sallallahu alaihi wasallam, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui walizusha nini baada yako, waache hawende. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema suhqan suhqa, kuangamia ni kwao, kuangamia ni kwao, yani wao wanastahili kuangamia. Kwa hiyo hapa imetajwa ta'lil, illa ya watu kupata weupe wa nyuso na weupe wa mikono na miguu siku ya Kiyama ni kutokana na athari ya udhu kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa pamekuja maneno hapa, faman istataa minkum an yutila ghurratahu, anayetaka miongoni mwenu nyinyi kurefusha weupe wa uso wake, falyafal, basi na afanye. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Kwanza hadithi hii inaonyesha fadhila za udhu na ni moja katika sababu zenye nguvu kabisa katika kupata wema wa milele na kheri za milele huko akhira. Pili, kwamba athari ya udhu katika viungo ni sababu ya kupata nuru kwa mtu. Kwa hiyo katika uso wake kutakuwa na nuru bayda mushriqa, kutakuwa ni wenye kutoa nuru. Kadhalika katika mikono miwili na miguu miwili kutakuwa na nuru mudhi, katika siku ambayo watu watahitajia nuru. Pia vile vile udhu na nuru ambayo itapatikana ndiyo miza khasa, alama maalum watakaokuwa nao watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni alama itakayopambanua baina ya wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengineo. Kwa hiyo kauli iliyorajihi kwa wanawachuoni wanasema masala ya udhu ni katika mambo yanayohusu umma wa Muhammad, khasais. Ina maana katika umma wengine, walam yakun fil umami sabiqa, katika umma zilizotangulia hakukuwa na masala ya udhu. Tumeelewana? Hadithi hii pia inaonyesha kwamba masala ya wudhu ni katika khasais za umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ametengea umma Muhammad baadhi ya mambo ambayo hayakuwepo katika umma zilizotangulia. Yako mengi, lakini hatuwezi kuyataja sasa hivi. Moja katika hilo ni masala ya wudhu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema alwudhu min khasa'is hadhihi al-umma kama ja'at bihi al-ahadith as-sahiha. Wudhu ni katika mambo yanayohusu umma huu kama zilivyokuja hadithi sahihi. Kisha akasema amma ma rawahu Ibn Majah fala yuhtaju bihi wa laysa lahu inda ahli kitabi khabarun an ahadin min al-anbiya annahu yatawadda wudu al-muslimin. Ama iliyopokewa kutoka kwa Ibn Majah si hoja na hakuna kwa ahli kitabi yoyote habari yoyote kwamba kuna mtume yoyote alikuwa akitawadha mfano wa udhu wa nani? Udhu wa Waislamu. Ndio tuendelee kidogo tufike mpaka takriban hadithi ya 45. Tutakuwa tumesoma hadithi 10 leo. Hadithi inasema faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, yule anayeweza miongoni mwenu nyinyi kurefusha weupe wa uso wake basi na afanye hivyo. Maneno haya, ziada hii ni tafsiri imetajwa na Abu Huraira radhiallahu anhu na si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kipengele hiki kinaitwa mudraj, almudraj, kama anavyosema Al-Baiquni katika mandhuma yake aliposemaje, walmudarajatu fi alhadithi ma atat min ba'd alfadh arruwat ittasalat. Tayib, kwa hiyo kipengele hiki kinakuwa ni kalam, ni maneno ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, inakuwa ni mudraj kwa sababu ni muttasil, mtu anadhani kwamba ni katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa amesema katika Nunia Ibn al-Qayyim anasema wahfadh hudud ar-rabbi la tata'addaha wa kadhaka la tajnah ila an-nuqsani wanzur ila fi'li ar-rasuli tajidhu qad abda al-murada wa jaa bit-tibyani Waman istataa yutilu ghurratahu famawqufun ala arrawi wa huwa alfawqani, yani Abu Huraira radhiyallahu anhu. والراجح الأقوى انتهاء وضوئنا للمرفقين كذاك الكعبان. هذا الذي قد حدد الرحمن في القرآن لا تعدل عن القرآن، وإطالة الغرات ليس بممكن أبدا، وذا في غاية التبيان. فأبو هريرة قال ذا من كيسه فغدا يميزه أولو العرفان، ونعيم الراوي له قد شك في رفع الحديث كذا روى الشيباني. Kuonyesha kwamba ule anayeweza kurefusha weupe wa uso wake na afanye. Sasa utakurefusha uso utafanyaje? Mimi nataka nirefushe sasa italatul ghurra, wakati wa kuosha nioshe uso wangu nirefuke ili weupe uenee kila mahali. Nitarefusha wapi? Ima nioshe mpaka kwenye kichwa na mpaka kwenye shingo, na hii haijathibiti. Ndio maana Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim akasema ومن استطاع يطيل غرته فموقوف على الراوي وهو الفوقاني، والراجح الأقوى انتهاء وضوئنا للمرفقين كذاك الكعبان. هذا الذي قد حدد الرحمن في القرآن لا تعدل عن القرآن، وإطالة الغرات ليس بممكن. Na kurefusha kuosha uso ni jambo lisilowezekana abadan. Wadha fi ghayati at-tibyan. Tumeelewana? Haya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله، متفق عليه. Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna mpendezesha yeye, anapenda sallallahu alaihi wasallam at-tayammunu, kuanza kwa upande wa kulia, upande wa kuume, yani taqdimu al-ayman ala al-aysar, ndio maana tayammun, kutanguliza upande wa kuume dhidi ya kushoto. Fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapovaa viatu alikuwa akianza kwa upande, kwa mguu wa kulia. Wa tarajulihi, na katika kuchana kwake nywele. Tarajuli maana yake ni tasrihu sha'ri rasi wa lihyati bilmishti, ni kuzichana nywele au ndevu kwa kutumia shanuo au kitana. Kwa hiyo wakati wa kuchana nywele alikuwa akianza upande wa kuume. Kama tulivyotangulia kusema jana, watu wanasema kulia, kadhalika kuume, upande wa kulia, mkono wa kulia, mguu wa kulia, pamoja na kwamba hatuli kwa miguu, kuna mguu wa kulia, lakini kwa maana mguu ulioko upande wa mkono wa kulia. Kwa hiyo hii ni katika urf, katika lugha, wal urf wal ma'ruf urfan kalmashruti shartan. Kwa hiyo fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi, na katika kujitaharisha kwake sallallahu alaihi wasallam, pia alikuwa anapojitaharisha anaanza upande wa kuume au upande wa kulia. Wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote ni mambo mazuri, min al-ashya al-mustataba, katika vile vitu vizuri. Kila jambo zuri Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza kwa upande wa kulia. Anapoingia msikitini alikuwa akitanguliza upande wa kulia. Tayib, na ndio maana pia katika wakati wa kuingia katika hammam wanawachuoni wanasema ni mustahabu kutanguliza mguu wa kushoto au upande wa kushoto, pamoja na kwamba haikuja nas katika hilo. Kwa hiyo upande wa kushoto umewekwa kwa ajili ya mustakdhara, vitu ambavyo vinaonekana ni vichafu. Kwa hiyo sunna ni kuanza upande wa kuume wakati wa kuvaa viatu, wakati wa kujitaharisha, wakati wa kuchana nywele na mingineyo. Kwa hiyo watu wapendelee kutumia upande wa kuume au upande wa kuliani. Hii ni katika ada zilizokuwa bora zaidi na kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha tawaddatum fabida'u bimayaminikum. Imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakapotawadha anzeni na upande wenu wa kuume. Akhrajahu al-arba'a wa sahahu Ibn Khuzaima. Hadithi hiyo imepokewa na wachuoni wale wanne na amesahihisha al-Imamu Ibn Khuzaima. Kwa hiyo hadithi hii inatilia nguvu hadithi iliyotangulia. Hadithi ya 43 katika mlango huu, wa anil Mughira ibn Shu'bah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawadda famasaha binasiyatihi wa ala al-imamati wal khuffaini. Masala mengine inakuja, imepokewa kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, anasema Al-Mughira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitawadha, famasaha binasiyatihi, akapaka utosi wake, wa ala al-imama, na akapaka juu ya kilemba, wal khuffaini, pia akapaka juu ya khuf mbili. Hadithi ameitaja hadithi hii al-Imam Muslim. Hapa inaelezea habari ya mtu aliyevaa kilemba wakati wa kutawadha. Madha yasna'u, atafanya nini? Kaeni chini, mtu akisinzia tena atasimama mpaka mwisho wa darasa. Mtu anapokuwa amevaa kilemba na anataka kutawadha, je, akifungue kilemba chake ili apate kupaka kichwa au itatosha kupaka sehemu katika kichwa chake? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa ufafanuzi wakati wa kutawadha na mtu aliyekuwa amefunga kilemba. Kwanza swali linakuja, nini imama? Wanawachuoni wa fiqh wanasema imama ni thawbun yulafu wa yudaru ala ar-ra's, ni nguo ambayo inafungwa inazungushwa kwenye kichwa, kwa maana kwamba si kile cha kujifunika, si kilemba cha kujifunika, mtu amejifunika ghutra mathalan, ni tofauti na yule aliyekifunga kilemba. Kwa yule aliyejifunika hatusemi kwamba haifai, ni jaiz, ni mavazi ni jaiz, lakini yule aliyekifunga ndio anapewa yusri, sasa anapewa wepesi. Alifunga kilemba, hapo hatoingia aliyejifunika kilemba wala aliyevaa kofia, hataingia katika hukumu hii. Hapa ataingia aliyekifunga kilemba, kama Sheikh pale Abul Hasan. Na nani mwingine alifunga kilemba? Huyu hajafunga kilemba, na Sheikh hapa huyu kilemba chake kifunga. Mwingine nani? Sheikh hapa. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amefunga kilemba kama hivi, wakati wa kutawadha atapaka sehemu katika kichwa chake, kwa maana atapaka sehemu nasia katika utosi wake. Kadhalika nasia ni wapi? Bwana tafsiri nasia ni sehemu hii ya utosi inobonyea bonyea, pengine kwa mtoto mdogo utaona kama inaputa. Sio hapo. Nasia ni muqaddamu rasi idha tal, ni mbele ya kichwa kabisa, ndio sehemu inaitwa nasia, na jamu yake nawasi, kadhalika nasiyat. Nasiyatun wingi wake ni nasiyatun, ni jamu ya muannath salim inakuja namna hiyo. Alafu kwa jamu ya taksiri inakuja nawasi, imekuja kwenye Qur'ani aliposemaje? Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, kwa atakamatwa mtu kwa nywele za kichwa chake kwenye utosi tuseme. Kwa hiyo atapaka tu muqaddamu ras, mwanzo wa kichwa, atapaka mwanzoni mwa kichwa chake. Wa ala al-imama, na atapaka kwenye kilemba, atapaka kilemba. Mtume swalla sallam yeye alifanya namna hiyo. Kwa hiyo utapaka mbele ya kichwa na iliyobakia utapaka juu ya kilemba. Kwa hiyo iliyothibiti imma kupaka kichwa chote ikiwa hukuvaa kilemba, tumeelewana? Au upake sehemu katika kichwa na iliyobakia utapaka juu ya nini? Ya kilemba. Huo ndio udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaka juu ya hofu mbili. Nadhani imeeleweka. Hadithi ya Amr bin Umayya amesema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masaha ala imamatihi wa khuffaihi. Njia ya tatu, mtu anaweza kupaka juu ya kilemba tu moja kwa moja bila ya kupaka katika nasia. Tutatoa maelezo mengine insha Allah kuhusu hili. وعن جابر رضي الله عنه في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم قال: ابدأوا بما بدأ الله به. أخرجه النسائي هكذا بلفظ الأمر وهو عند مسلم بلفظ الخبر. Imepokewa kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu alipokuwa akizungumzia sifa za hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, anzeni kile alichoanza nacho Allah. Allah amesema, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kwa hiyo ameanza na Safa kisha akafuatia Almarwa. Kwa hiyo wakati wa kufanya tawafu anzeni Safa, Jabal Safa, kisha mwelekee Marwa katika masala ya sa'i, as-sa'i baina as-Safa wal Marwa. Kwa hiyo aya imekuja hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anzeni kwa kile alichoanza nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili pia vile vile katika wudhu muanze kwa kile ambacho ameanza nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum. Kwa hiyo sehemu ya faradhi ya mwanzo kabisa ni kuosha uso. Wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Tumefahamu eh? Hadithi hii ameitaja Imamu Nasai kwa lafdhi hili la amri, amesema ibda'u, lakini kwa Imam Muslim imekuja kwa lafdhi la khabari, imekuja badaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima badaa Allahu bihi. Wallahu a'lam. Hadithi ya mwisho katika darasa yetu ya leo kadhalika imepokewa kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha tawaddaa adara al-ma'a ala mirfaqayhi. Akhrajahu ad-Daraqutni bi isnadin dha'if. Imepokewa kutoka kwake Jabir radhiyallahu anhu amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotawadha anayazungusha maji katika kongo zake, katika vifundo vyake vya mikono, alikuwa maji akiyazungusha na akiosha sehemu hizo. Hadithi ameitaja Imamu Daraqutni kwa isnadi ambayo ni dhaif, kwa sababu katika isnadi yake kuna Al-Qasim bin Muhammad bin Aqil wa huwa matruk kama alivyosema hapa katika hashia, wadhaafahu Ahmad bin Ma'in wa ghayruhuma. Lakini hadithi ameisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahihu al-Jami', nadhani kwa sababu ya shawahidi zilizokuja. Wallahu ta'ala a'lam. Darasa ya kesho tutaendelea na darasa ya Bulughul-Maraam, tutaendelea na hadithi ya 46 mpaka mwisho wa mlango huu, mlango wa udhu. Tayib, kuna maswali? Naam. Naam. Kuna maelezo ambayo yametajwa masala ya mashu ala الرأس، فلا يصح المسح عليها عند الأئمة المفرد المذهب الإمام، فلا يصح المسح عليها عند الأئمة الثلاث. طيب، baadhi ya wanawachuoni wameshurutisha katika kusihi kupaka juu ya kilemba masharti matatu. Sharti la kwanza kwamba hilo ni kwa wanaume na si kwa wanawake, na kilemba chenyewe kiwe chenye kusitiri, lighairi ma alada kashfu min arras, kilemba kimesitiri sehemu yote ya kichwa yani, na kiwe kimefungwa kimekazwa, muhannaka, sio kimewekwa tu, kiwe kilemba ambacho kimefungwa kwenye kichwa. Naam.
Umma
Maana umma imesifika katika kutawadha namna hii. Sasa kuna baadhi ya maduati ambao ni wa Kiislamu wao wanalingania kupitia Qur'an na Injili, yani Bible. Wao wanapotoa mafundisho yao wanatoa namna Yesu alivyotawadha na adhana hivi. Sasa vile alafu wanakuwa na sasa
unatakiwa wasome sunna, ndio tatizo kubwa ambalo liko. Wanatakiwa walinganizi wanaolingania wasome sunna, si masala ya kubahatisha bahatisha hivi. Kwa alichukua maji akafanya hivi, wakasema ona udhu. Hadithi zinathibitisha kwamba udhu ni katika khasaisi za umma huu, na hakuna mtume yoyote ambaye alitawadha kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanatakiwa wasome kama wanavyosoma Biblia, wasome na Qur'ani na wasome na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafahamu yaliyomo ndani yake. Naam.
Kwa darasa ya jana kuna hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ambayo inaonyesha kwamba kufuta kichwa ni mara moja. Hakuna kauli yoyote ya hadithi kufaa zaidi ya mara moja.
Sijaiona mimi kwamba kuna kupaka kichwa zaidi ya mara moja, kama ni mara mbili au mara tatu. Hadithi iliyokuja kama tumeeleza hadithi ya Ali bin Abi Talib na hadithi nyingine ambayo tumesoma leo, kichwa kinapakwa mara moja tu, na mtu anapopaka anapaka kwenye, kama amevaa kilemba, kama utaratibu ndio kama watapaka juu ya utosi na kwenye kilemba chake basi. Naam,
Mtu amenyoa amepunguza nywele alafu akavaa kilemba chini akavaa kilemba. Je, inafaa kupaka pia kusisa
atagusa pale ambapo amenyoa mbele ya kichwa chake,
kilemba
atakisogeza tu, atapaka. Na pia vile vile katika sampuli ya tatu kuna kupaka juu ya kilemba moja kwa moja.
Kiwa
Naam,
ongezea maswali mawili, la kwanza,
kuna kupaka juu ya kichwa moja kwa moja bila kupaka kilemba. Hii ni katika madhhab ni jaiz, kauli mashuhuri katika madhhab ya Imam Ahmad kama anavyotaja al-Bassam. Naam,
maswali mawili, la kwanza, je, itafaa kupaka kichwa kwa mabaki ya maji ya kuosha mikono? Yaani mtu akimaliza kuosha mikono yale mabaki basi ya kichwa.
la si hadithi tumesema ghairu mahfudh, ni shadh, mahfudh kinyume chake. Yani auliza masala ya kupaka kichwa kwa mabaki ya maji ya kuosha mikono. Hadithi ambayo imetajwa hapa ni shadh. Kwa hiyo kichwa ni kiungo mustaqilla, mtu atachukua maun jadid na maji yanayobakia katika kupaka kichwa chake atapaka masikio yake. Naam,
Swali la pili basi.
Inafaa kuosha viungo vya mwili mara tatu kutawadha, yani kutawadha labda mkono pungufu labda mara mbili mara moja.
pungufu ya mara tatu. Tutaona katika baadhi ya riwaya zimekuja kuosha mara mbili mbili, tutaziona hizo riwaya. Kama hazitakuwepo tutatoa maelezo insha Allah, lakini naamini kwamba ziko, sio si zipo za kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametawadha mara mbili mbili
Naam. Ni Bukhari. Ni Bukhari.
Katika Bukhari. Naam,
Kama mara moja.
sisikii. Ni makosa, haitakiwi kuleta maji mpaka kwenye koo hapa wakati ukiwa umefunga, na yakipenya utakuwa umefungua kwa makusudi. Naam,
Je, mswaki kuna mswaki unaweza ukapiga kwa mkono wa kulia au wa kushoto? Na kuna mswaki kuna kipimo maalum katika sunna
kipimo maalum wa kusudia nini? Kipimo maalum wa kusudia nini?
au
Urefu au ufupi?
urefu au
Katika kupiga mswaki iliyo bora kutumia mkono wa kulia au kushoto? Ha? Mwingine sema kulia. Mtaleta jawabu yake kesho, tulieni. Mtu na dalili, lakini si mtu alete rai yake. Na kipimo cha mswaki hatujapata katika nas. Naam, tutakuja mlango wa mswaki ukifika tutakuja kutoa maelezo inshallah. Naam,
Kuhusiana na wale watu ambao wamepata ajali labda mkono akatiwa zezeni, je, na hukumu gani katika kutia udhu?
masala yake yatakuja mbeleni kwa watu ambao wamepata ajali mathalan, Na akataka kutia udhu, pengine amefunga bendeji au kitu kingine, ana jeraha. Kwa watu wenye nyudhuru kama hizo tutakuja kutoa maelezo insha Allah. Naam.
Nataka kujua mtu anapaka maji kwenye soksi, amevaa soksi afu akaanza
Masala ya mashu al-khuffaini yatakuja mpaka juu ya hofu na mfano wake kama vile socks, yatakuja huko mbeleni insha Allah. Mlango wake unafuatia ni hapo mbele, babu al-masih ala al-khuffain, tutatoa maelezo insha Allah. Naam.
Tumemuulizia katika swala kupaka kichwa mara moja, na Sheikh Albani naona kuna kauli anasema kwamba ni sunna, yani kupaka kichwa mara tatu mara moja.
Hadithi imethibiti.
Wanasema hivyo, hata alikuwa ameimamu Said Sabiq.
Sisikii
Na alipokuwa anamkosoa Said Sabiq katika tamamu, katika fiqh sunna,
katika Tamamul Minna juu ya fiqh sunna. Naam.
akasema kwamba ni sunna kuhifadhi hadithi hii mpaka mara tatu.
Kupaka mara tatu. Ndio tutaangalia zaidi afu tutatoa maelezo insha Allah kama imethibiti. Ametaja hadithi pale. Kuna nasi ametaja. Naam. Kuna swali nyingine?
Hapa hadithi ya 34 nasema kwamba fa inna shaitana yabitu ala khayshumihi, na angalia katika kisa cha hadithi ya Abu Huraira alipokuwa mlinzi wa Baitul Mal alipojiwa na Ibilisi, mwisho akamwambia kwamba nikufundishe dua ambayo ukisoma sheitani hatakukaribia mpaka.
Naam. Hapo kama pambazuka.
Sasa kuna ishkali hapa.
Ukisoma dua mfano Ayatul Kursi au khawatim Surat al-Baqara wakati wa kulala, shetani si akukurubii bwana. Sasa hapa hadithi yatuambia kwamba unapoamka ukungute pua zako, sababu shetani analala katika mionzi ya pua. Je, mtu aliyesoma Ayatul Kursi au khawatim Surat al-Baqara atahitaji kukunguta pua? Maana yeye akurubiwa na shetani. Nani ana jawabu? Nani ana jawabu katika hilo? Mmeelewa ishkali au bado? Leteni jawabu. Katika hadithi ile Abu Huraira radhiallahu anhu alipokuwa mlinzi katika Baitul Mal, shetani Ibilisi alimwambia Abu Huraira kwamba nitakufundisha maneno ambayo ukiyasema hayo shetani hatakukurubia. Sasa mtu akiyasema maneno yale, mfano akasoma Ayatul Kursi, shetani hatamkurubia katika usiku wake ule, wachilia mbali kumgusa. Sasa je, mtu akisoma sura hizo au aya hiyo hahitaji kukunguta pua yake? Wallahu a'lam, lakini dhahiri yake inavyoonekana ni kwamba shetani hatamkurubia katika kumdhuru. Shetani hatamkurubia, wallahu a'lam, lakini inaonekana ndio hivyo. Tuangalia akwali za ahlul ilm katika hilo, lakini dhahiri inavyoonekana kwamba shetani hatomdhuru, ndio maana yake. Shetani, shayatini walikuwa wanakuwa wanawadhuru watu, wanawakusudia watu kuwadhuru na kuwachezea, lakini shetani huwa anapita kwa mwanadamu majra dam, wachilia mbali wakati wa kusoma Ayatul Kursi, bali hata ikiwa ndani ya sala shetani anamjia mtu na anapita katika majra dam. Sasa unapoleta adhkar unakuwa unamzuia asilete madhara yake, lakini kuambatana na wewe bila shaka anaambatana na wewe katika nyakati nyingi sana, hata ndani ya sala. Kwa hiyo anamjia mwanadamu na kumpitiliza mwanadamu akamletea njozi mbaya mbaya, pia vile vile huenda akamdhuru, lakini anapoleta adhkar shetani hawezi kumdhuru tena, kwa sababu mashayatini wanaingia na watu katika majumba yao. Ukiingia bila kuleta dhikri, wanasema tumepata mahali pa kujiemea leo, tushapata nyumba ya kulala. Wewe ukiingia nyumbani kwako ufungua mlango tu, kuleta dhikri yoyote, waingie na shetani. Wafurahi wenyewe, alhamdulillah tumepata sehemu ya kulala leo. Lakini ukileta dhikri tu wanaanza kukimbia, sema la ma'wa lana, hatuna mahali pa kulala tena leo. Jamaa kaleta dhikri, hapalaliki kwa raha hapa. Na wakati wa kula chakula mmekaa mwala, hukusema bismillah, jamaa anafurahi. Ukipiga moja moja yako moja yake, Kata mnofu kama ni samaki, peleka nusu yake nusu yako, magawana. Na hiyo ukisema bismillah khalas, ushamkinga hali tena. Tasubiri miba ya samaki na mifupa ya nyama. Hali kwa unamdhoofisha katika makri zake, na wakati wa kulala hawezi kukurubia kukudhuru. Kwa hiyo hakuna kugongana katika hadithi hizi. Dhahiri ni kwamba hata kukurubia, kwa maana hata kukudhuru, hata kudhuru shetani, kwa sababu umeshataja dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika unapoingia chooni sema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Mashayatini wamo katika vyoo, lakini hata ukimkanyaga hawezi kukudhuru. Wewe muone hawezi kukudhuru kwa sababu tayari ushaleta dhikri. Tumeelewana? Wallahu a'lam. Naona muda umekwenda sana, maswali yako mengi. Kuna swali limekuja hapa kwa sababu liko nje ya darasa yetu, nimeliacha. Kila kitu tutakijibu katika munasaba wake, ili atakapokuwa tuna wakati wa kufanya hivyo, wakati wa kujibu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.